Panic at your own risk, lakini sikiliza kitakachokufaa kibebe, ambacho unaona kikufai, scroll, pita juu, nenda akafocus na mambo yako mengine yatakayoweza kusaidia aidha kukuinua kiuchumi au kukujenga kiakili. Najua watu wengi mna seek for miracles, maendeleo na focus kubwa ya kiuchumi, lakini nipo kukuambia, unataka kufanikiwa kweli na una uhakika unataka kufanikiwa na unataka kweli mali zako kuziona, rafiki yangu, nikushauri, achana na zinaa, achana na kuzini mara kwa mara. Kama mtu unajua huna ndoa naye, usizini naye mara kwa mara. Inachangia kwa asilimia kubwa sana kurudisha nyuma kimaendeleo. Inachangia kwa asilimia kubwa sana kuhold riziki zako na baraka zako. Unajua kwa nini? Unapokutana na mtu kimwili, mna share energies. So hiyo energy unaposhare, wewe mwanamke unampa mwanaume energy yako, na mwanaume anapunguza nguvu yako, mwanaume anakupa wewe. Lakini nakukumbusha, ulimwengu wa kiroho mwenye nguvu ni mwanamke kuliko wanaume. Wanaume Mwenyezi Mungu amewajalia nguvu physical. Hii ni content ambayo nishaitoa huko chini mwaka mmoja nyuma. Nimetoa mara hizi, leo narudia tena. Sababu naona maswali mnarudia maswali ambayo nilishayazungumza. Mwenyezi Mungu kamjalia mwanaume nguvu physical katika ulimwengu wa mwili na nyama. Mwanamke uko weak upande wa physical, lakini upande wa kiroho mwanamke umejaliwa nguvu iliyosimama na nguvu yenye mamlaka ya kucreate chochote kilichopo ndani yako. Unaweza kukutana kimwili na mtu ukaona kwenye nyota zenu za nje mnaendana, kumbe yule mtu hana utulivu, ni mzinifu zaidi ya vile unavyomfahamu wewe. Anakutana kimwili na wanawake kadha wa kadha. Na unakumbuka mkikutana kimwili mna share energies. So kama mtu amekutana na mtu mwenye nuksi, ina maana na yeye nuksi anazibeba anakuletea wewe. So aka ka cycle kidogo ni kagumu. Najua mpo kwenye mapenzi mnaumia sana mkisikia taarifa kama hizi, lakini ndio ukweli uliopo na hatuna mahali pa kupingia, inabidi tuendelee kuishi katika misingi unayoona inakufaa wewe. Jichunguze mara nyingi ukikaa nje ya zinaa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, au ndani ya wiki moja, wiki mbili, mabadiliko yako ya maendeleo yako huwa unayonaje? Nauliza kwanza kwa wanawake, alafu tunarudi kwa mambo ya wapi, ya porini. Wanaume wajandoni, mko wapi? Wanaume wajandoni, mwanaume unapoacha kufanya zinaa, nguvu yako ya uwanaume wako unairudisha maradufu kwenye mwili wako. Ndiyo maana mwanaume ili kurecharge energy yake inabidi aache kukutana kimwili na wanawake, kwa sababu mwanaume unatoa nguvu yako inaenda kwa mwanamke. Mwanamke anashare spirit yake na wewe, na wewe unaibeba unapeleka kwa mwingine, kwa mwingine unabeba nuksi unamrejeshea yeye. Ndiyo maana kuna jambo linaitwa soul ties. Na soul ties mnaziondosha vipi? Mnaziondosha kwa njia nyingi na njia mbalimbali. Unaweza kuoga chumvi ya mawe, kwa wale Waislamu unaweza kunuia kukoga janaba ukatoa. Lakini vile vile mwanamke unaweza, leo naongezea ingredients nyingine. Mwanamke unaweza kutumia damu yako ya hedhi kujiondoa kwenye soul ties za wanaume wote uliowahi kukutana nao kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna watu mmeolewa leo hii hamna utulivu katika hizo ndoa, kumbe bado nafsi zenu zimefungamana na maex zenu nyuma. Mlikuwa mnaenda kwenye ndoa hamkupata watu makungi wa kuwakunga vizuri, wakawafundisha kitu cha kwanza, kuvunja mafungamano yako wewe na nafsi za wanaume zako waliopita. So unajikuta unaenda kwenye ndoa yako still uko kwenye soul ties za wale watu. Niwakumbushe, kufungamana kwa nafsi kunaweza kutokea kwa mtu, kwa mpenzi wako na pia kwa marafiki. So kuwa makini na kuwa selective. Usijiassociate na kila mtu, si vizuri sana. Mtaniambia nawafundisha selfish, but it's okay to be selfish ni kwa ajili ya kuprotect energy yako. Unapokuwa na marafiki ambao wana energy mbaya, alafu wewe ndio mwenye energy nzuri, it means power iliyoko ndani yako inatumika kuweka salama wale wengine. So unavyoweka salama wale wengine, wewe unaumia kwa sababu una drop, unaenda kuvibrate kwenye low frequency. Ndio maana ni muhimu sana kuchagua marafiki na ni muhimu sana kuangalia watu gani uwe nao karibu. Hata kama si marafiki zako, lakini angalia ni watu gani unakuwa nao karibu, cause hao watu ndio wanao kudefine wewe uendelee kuwa salama au uwe mtu wa mabalaa, mikosi na manuksi.
Ndio maana siku zote even kwenye psychology, mtu anayekaa peke yake ni mtu hatari sana. Kwanza na akili nyingi, ni mtu mwenye kujiamini, ni mtu mwenye kupenda kujisikiliza, ni mtu mwenye nguvu kubwa ndani yake, kwa ana muda kuamua maamuzi yake kwa sababu ana nafasi ya kujisikiliza. Wewe unayejiona unapenda company kubwa, marafiki wengi, my friend, bitter truth ni kwamba wewe uko weak. Ndio maana unapenda company za watu wengi, ukihisi wanakupa company. Watu walioko strong mara nyingi wako peke yao kwenye safari ya maisha, na vile vile huwezi kuwakuta kwenye makundi makundi, kwa sababu wanajua wanapoteza energy yao. So from now, kama ulikuwa hujui umuhimu wa kuwa peke yako, anza kujifunza kuwa peke yako. From now, kama ulikuwa hujui umuhimu wa kutunza uke wako kwa ajili ya nguvu yako, from now anza kuutunza. Chagua sana nani akuingilie na nani asikuingilie. Unaweza ukatongozwa na mtu mkawa marafiki, msome energy yake before hujamvulia nguo. Usikurupuke tu kisa na kijiuchumi ukaenda. Ndio huko mnakobebwa aura zenu, ndio huko mnakopewa nuksi zenu, na ndio huko mnakomalizwa nguvu zilizopo ndani yenu, kwa sababu wengine wanakuja kuwalala nyinyi wanawake kwa maagano. Mtu ametumwa kalale na wanawake ili nyota yake au uchumi wake uwe juu, anakuja kukulala wewe kwa maagano. Wewe umetoka pale umeoga maji ya kawaida na sabuni, umepuliza perfume, umeenda ukihisi uko msafi na uko salama, kumbe umeondoka na ma energy ambayo yanaenda kukudrop down. So unapenda kutunza mali zako, unapenda kuwa na mali nzuri, punguza zinaa. Ndugu zangu wa kamnyweso, mimi mwenyewe sometimes nikiamua kumisi kamnyweso na kunywa, ila tuna siku zangu maalum ambazo nikamwelewa na kunywa, then nikapotea katika ulimwengu wa kunywa, nikaenda kujisafisha na kuwa msafi na kuwa salama. Unajua kwa nini? Pia pombe inachangia kukurudisha nyuma. Sijui hili niliwekeje muweze kunielewa. Hii naipeleka kwa wale watu ambao mnaweza mkanielewa, hasa watu wale wenye ufalme wa kisharifu, hasa watu wenye ufalme ambao yani umeshuka vichwani mwenu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Swala la pombe na zinaa liweke nyuma, utanishukuru baadaye. Najua tuna hisia, tunakula, tunashiba, lakini ukweli mchungu ni kwamba ukiweza kuprotect hivyo vitu unabaki kuwa salama. Na ndio maana mtu ambaye hajaweka mambo yake ya kiroho nyumbani kwao vizuri anaweza akashika hela nyingi sana, atakula bata vibaya sana, yani atalala kwenye maapartment very classic, atalala 5 star hotel duniani, lakini uzeeni kwake utamkuta hana kitu. Mnajua kwa nini? Kwa sababu sehemu yoyote yenye swala la kiroho anza kuliweka vizuri kuanzia nyumbani. Ukiweza kuliweka vizuri kuanzia nyumbani, unakoenda wewe uko salama. Unajua kwa nini? Energy zinakufuata. Unapoweka salama wazazi wako, ina maana anapokaa chini na ubani wake, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu kaenda sehemu fulani, riziki zake zikafunguke. My friend, zinafunguka. Matumizi ya ubani nilishawafundisha. Ubani unafungua mambo yote ya kiroho. Ndio maana ubani unatumika kanisani, ndio maana ubani unatumika msikitini, ndio maana ubani unatumika kwa waganga, ndio maana ubani unatumika kwenye mambo yote. Unaona akimila wanatanguliza ubani, kwa sababu ubani unafungua nyanja za kiroho. Wale mnatamani rudie masomo ya nyuma, sasa hivi mtayalipia. Wewe tukuwakumbusha leo, muweze kukumbuka na muweze kuwa salama. Kingine kikubwa zaidi, chagua ni watu gani wanakuingilia mwili wako. Mwanamke, don't ever settle for less. Huyo bwana unaweza kukutana naye ulishoboka na uhandsome, akakuachia nuksi upande wa ulimwengu wa kiroho, akakuachia PID katika upande wa ulimwengu wa mwili, Akakuachia mikosi, mabalaa. Je, uhandsome wake utakusaidia chochote? Uhandsome wake utakutibu PID? Uhandsome wake utakutoa nuksi na vitanzi alivyokuachia? So jifunze kuwa expensive. Jifunze kujua unapokutana na mtu kimwili una uwezo wa kupoteza zaidi. Jifunze kujua kuna mtu kilala naye unaondoka na nuksi za dunia nzima. Jifunze kujua mwili wako ni wa thamani sana. Ndio maana mimi nikasema kuna watu wengi wanatujua wa kutuona nje, lakini ndani yetu hawatujui. Ila by time goes, TikTok itawajulisha sisi ni wakina nani. Kwa sababu mitandao mingine tumezoea kupostia picha, umeweka caption lako pale mtu haelewi. Lakini humu at least tunadadavulia, mnaweza kuelewa. So wale marafiki zetu mnaotuonaga sometime mnatutafuta tunaringa, tunafanya nini? Hapana. We just protect our energies. Haturingi, okay?
Nawapenda sana, mwe na wakati mwema. Mwenyezi Mungu akawatangulie kwa siku ya leo.